Karibuni. Kwa jina ninaitwa Hilu Bura na ni Rotarian kutoka Rotary Club ya Oyster Bay, Dar es Salaam. Na zoezi hii unayoona hapa leo ni kambi ya matibabu ambayo inafanyika Ukonga, shule ya Mzambarauni, na ni shule tano ambazo zinashiriki: shule ya Mzambarauni, Ukonga, Jaika, Juhudi na Amani. Kwa kweli matokeo ya zoezi la leo tunaona ni imepokelewa vizuri sana, kwa sababu tumepata zaidi ya watu ambao tumewategemea. Malengo yetu ni watu 3,000, 3,500 ukijumlisha pamoja na wana community, jamii, lakini mpaka sasa tayari tumeshakaribia hiyo 3,000 na bado tuna masaa mpaka tufunge zoezi letu. Kwa hiyo kwa kweli limepokelewa vizuri sana. Rotary imechagua kuangalia jinsi ya kusupport, kusaidia jamii katika area ya afya, kwa sababu afya ni nguzo mojawapo ambayo tuna support kwenye Rotary kwa ujumla. Na tumekuja na madaktari bingwa ambao wanashughulika na sikio, koo na pua, vile vile madaktari bingwa wa watoto, madaktari bingwa wa wanawake ambao wanafanya vipimo vya saratani ya njia ya uzazi pamoja na tezi dume. Vile vile kuna madaktari ambao wanatoa ushauri kuhusu malaria na magonjwa mbalimbali. Kwa hiyo vipimo vyote vinachukuliwa na watoto pamoja na wazazi na wengine ambao wanatoka kwenye jamii wanapata nafasi ya kuona madaktari mbalimbali jinsi ambavyo madaktari wataona haja walionayo.
Naitwa Nasibu Mahinya, rais wa Rotary Club ya Dar es Salaam Mikocheni. Sisi Rotary Club ya Dar es Salaam Mikocheni ni sehemu ya Rotary, na kwenye huu mradi wa Ukonga, kambi ya matibabu ya Ukonga, sisi ni wabia wa Rotary Club ya Dar es Salaam Oyster Bay. Tupo hapa kwa ajili ya kuwasapoti, na hakuna mtaji mkubwa kwenye maisha binadamu kama afya. Na leo tulichokuja kukifanya hapa ni kuhakikisha kwamba jamii inayozunguka Ukonga afya zao zinaimarika, waweze kuwa njema kiakili, kimwili, mambo kama kansa, mambo kama malaria, hivi vitu tunatakiwa tuweze kuhakikisha jamii zetu zinaondokana na hizi changamoto za magonjwa, ambayo pia ni sehemu kuu ya kazi za Rotary ambazo inafanya. Kwa hiyo tuko hapa kuhakikisha hilo linafanyika, na tupo hapa na club zingine zikiwemo Rotary Club ya Sunset pia ipo hapa, ikiwepo pia Rotaract Club za Kairuki, Alpha St Joseph, zote ziko hapa kuhakikisha tunaungana wote kama Rotary, kama umbrella moja kubwa ya kuhakikisha kwamba tunatoa huduma kwa jamii. Tunaenda kwa kauli mbiu yetu inasema service above self, yani huduma dhidi yako wewe binafsi, kuhudumia wananchi kwanza, alafu wewe sasa ndo unakuja baadaye, kwa sababu wananchi ndo mitaji yetu, ndo binadamu, sisi tunategemeana. Kwa hiyo kikubwa tulichopo kufanya hapa ni hicho, na nashukuru sana kwa wadhamini ambao pia wameweza kutusaidia hapa, na tunafurahi kwamba mpaka sasa hivi mambo yanakwenda kama yalivyopangwa.
Kwa majina naitwa Paul Muhato, ndio nasimamia na kaimu rais wa club ya Rotary Dar es Salaam Oyster Bay. Rotary tumefanya hili shughuli tangu mwaka 2018 na huwa tunatoa huduma za matibabu sehemu tofauti. Hapa tunakuja hapa Ukonga, alivyosema mwenzangu, kama tuna shule tano ambao tunawasaidia hapa. Kuna nyingine huwa tunafanya Bagamoyo, eneo la Kerege, na tunashirikiana nao kufanya hili zoezi. Masuala ya afya ni mojawapo ya tuseme projects ambazo huwa tunasimamia. Tuna miradi tofauti kama Rotary. Rotary ni watu ambao wamejitolea kuja kusaidia jamii, na tukisema kwamba tuna deal na mambo ya afya, tuna deal na afya ya mama na watoto, tuna deal na kupunguza mambo ya magonjwa, tuna deal na kudumisha amani, tuna deal na kutunza mazingira. Pia kuna issue za elimu. Kuna area 7 ambazo tunasimamia kama Rotary, lakini ya msingi ni elimu. Na sasa hapa tunavyofanya ni tunataka kuhakikisha kwamba wanafunzi wanapata nafasi ya kuja shuleni kama wamepata matibabu. Sasa hapa kuna vitu viwili, tunaangalia mambo ya afya na pia kwa wakati mmoja tukiendelea na kuangalia mambo ya elimu. Mwaka tunafanya Haipungui mara mbili kwa mwaka. Sasa hapa tulivyofanya hapa Ukonga, baada ya kama miezi 4 tutakuwa Bagamoyo kule Kerege kufanya medical camp kama hii. Sasa Rotary kama club tuna washiriki wengi. Rotary ni club ambaye ipo dunia kote. Tuna watu zaidi ya 1,300,000 ambao wapo kwenye nchi mbalimbali, karibia nchi zote duniani. Hapa Tanzania tuna, alafu sasa kwenye Rotary tuna club tofauti kama wale ambao tumeshiriki nao kuja hapa leo. Tuna club tofauti, kuna club ya Mikocheni, tuna club ya Mbezi, tuna club ya Dar es Salaam, tuna club ya Sunset ambao ni clubs. Dar es Salaam tuna club karibia 20. Tanzania nzima tuna club tuseme karibia 50 kwa jumla. Hizi club zote, kila club ina mradi ambao inasimamia. Wengine wanasimamia mambo ya maji na usafi. Sasa sisi kama leo tunavyofanya hapa ni tunaangalia mambo ya afya na elimu. Lakini baadaye tuna vitu vingine tofauti tunafanya. Tuseme kwamba kama na nyinyi waandishi wa habari kutoka EATV mnafahamu kwamba kuna kitu inaitwa Namdhamini. Hiyo Namdhamini campaign huwa tunafanya kutoa pedi za hedhi bure kwa wanafunzi ambao wanapata changamoto kuzipata. Kwa hiyo hii mradi ni mmojawapo ya zile mradi zote ambazo tunasimamia kama Rotary.
Hali ilikuwa ngumu sana kuhusu matibabu mahospitalini, mpaka uwe na hela, hali ngumu. Kwa hiyo tunashukuru sana, tunashukuru sana kwa kutusaidia huduma.
Tunashukuru kupata huduma hizi za matibabu. Kwa kama mimi leo nimepata vipimo vyote ambavyo sikuwahi kupima. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa hii huduma. Tunashukuru kwa kweli.
Kama sisi wengine hela hatuna, tunapata unafuu, dawa tunapewa, vipimo. Kwa hiyo ninashukuru. Maana unapima magonjwa yako yote ili ujue unaumwa nini.